Kwa mida ya saa 6 hivi tulipokea taarifa kwamba kule mgodi umeshuka, kuna watu wamepondwa na duara. So baada ya dakika 10 hivi tukapokea majeruhi wawili kwa mara ya kwanza, ambao mwingine alikuwa na umri wa miaka 25, mwingine alikuwa na umri wa miaka 22. Baada ya kuwatazama, mwingine alikuwa amepata jeraha kubwa kwenye mguu upande wa kulia, ambayo jeraha ilikuwa inavuja damu sana. Tukamsafisha, tukamshona na damu zikaendelea kutoka. Na yule mwingine alikuwa amepata majeraha na yeye upande wa kushoto, mguu ulikuwa umepata mchubuko, lakini pia alikuwa amepata shida kwenye kifua, alikuwa amebana kwenye kifua, akawa na maumivu makali sana. Tukamtibu na yeye akaendelea vizuri. Na yule wa tatu naye alikuwa amepata maumivu kwa sehemu ya nyonga na sehemu ya mguu wa kulia pia, na yenyewe tukawatibu, na sasa hivi wote majeruhi wale watatu wanaendelea vizuri. Nilipofika kwenye mida ya saa 8 mchana tulipokea miili ya watu wawili ambao wote ni wanaume. Mwingine alikuwa na miaka 23 na mwingine alikuwa na miaka 18, na wote walikuwa tayari wameshapoteza maisha. Mwingine alikuwa na majeraha upande wa sehemu ya kichwa, huku kwenye sehemu ya kichwa, nyuma ya kichwa huku. Na mwingine alikuwa amepata jeraha, nadhani ile kifusi, hakuwa na jeraha lolote, lakini kile kifusi nadhani kilikuwa kimembana sehemu ya kifua. Hakuwa na jeraha lolote, lakini kwenye kifua alikuwa na kama mbavu zilikuwa zimevunjika huko. Kufanya examination mbavu zilikuwa zimevunjika. Nadhani alipoteza maisha kwa sababu ya kuvuja damu sana wale wawili.
Kama serikali na kama wilaya ni kwamba kwanza kwenye mgodi huu na migodi ambayo ipo tumeshaelekeza afisa wetu wa madini wa mkoa kupita na kutoa elimu, na tayari tulikuwa tumeshaelezwa kwamba alikuwa ameshatoa elimu, lakini sisi pia kama kamati ya usalama kikao chetu cha jana tumejadili sana masuala ya migodi, kwa sababu kulikuwa na taarifa ambazo tulikuwa tunazipata za ulipuaji wa baruti kwenye mashimo, lakini na baadhi ya mashimo wanapochimba wachimbaji kule chini kwa chini, baadhi wanavyoenda ni kama zinakuwa wanaenda wanakutana.
Ambazo zimepoteza vijana wao. Si jambo dogo, ni jambo ambalo linatia simanzi kwa wanafamilia waliopoteza ndugu na jamaa zao, lakini kwa hawa majeruhi tunamshukuru Mungu kwa kuwaepusha na balaa kubwa zaidi ya hapo kama iliyowapata wenzao. Kitu kikubwa kabisa kabisa ni tahadhari kwao, wakati wote wanapokwenda kwenye maeneo ya machimbo kuchukua tahadhari za kutosha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.